الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله: قال الإمام ابن القيم في سياق ذكر الاختلاف في نصوص الوعيد بعد ذلك لا تبديل لكلمات الله.
Naam.
بسم الله. بعد ذلك لا تبديل لكلمات الله.
Naam.
فدل على أن وعده صدق لا مبدل له، وقد نفى الله عن نفسه الخلف في وعده فقال: وعد الله لا يخلف الله وعده.
Naam. Hasbuk. Ndugu zangu Waislamu, bado tunasoma kitabu chetu At-Takfir wa Dawabituhu, kitabu kinachozungumzia masuala ya kukufurishana na vielelezo vyake. Na alhamdulillah, kabla Ramadhani tulielezana kwa uwazi kabisa makundi na msimamo wa makundi potofu, alfiraqu ad-dala allati tantasibu ila alislam, makundi potofu ambayo yanajinasibisha kuwa na yao ni ndani ya Uislamu na misimamo yao, hasatan fi murtakabil kabir, kunako Muislamu atakayetekeleza madhambi makubwa duna shirki, kinyume cha ushirikina. Tulielezana wao wanamchukulia vipi hukumu yake duniani na wanamchukulia vipi akifa kesho mbele ya Allah. Kwa wale walifuata madarasa yetu, nina imani ya kwamba wana kumbukumbu ya hayo. Na tukazungumzia pia, tulikuwa tumefikia kipengele cha wao msimamo wao kuhusu yale aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nitakuombeni mfungue masikio kwa makini kuhusu msimamo wao makundi potofu kama makhawarij, kama Mu'tazila, kama Jahmia, kama Murji'a. Yote hayo tupata muda wa kuyasherehesha. Wana msimamo upi kuhusu ahadi alizozitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake? Nakuomba fungua masikio yako. Ahadi alizozitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi Waislamu ziko aina mbili, hakuna ya tatu. Kuna wa'dun na wa'idun. Wa'dun ni ahadi alizozitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale waliosoma Kizungu, nasubutu kusema mkote positive. Ziko ahadi aliahidi Mwenyezi Mungu, watakaosali, watakaofunga, watakaosoma sheria yangu, kesho nitawaingiza wapi? Peponi. Hiyo ndio waad. Na kuna waid, Allah alituonya, Allah alituhofisha, Allah alituokopesha, akatuonesha watakaokiuka kunako sheria yangu, watakaotenda madhambi, watakaoacha sala, watakaofanya hivi, wakafa wakutubia, kesho nitafanya nini? Nitawaadhibu. Nadhani yanaeleweka hayo. Kwa ni vitu viwili, kuna kote positive na negative. Haya makundi potofu tofauti yao na sisi, maana wale tulizungumzia kila kundi na msimamo wao. Wao biljumla wanaonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la budda, wao wanasema hilo neno la budda, ni lazima, yaani wanasema kwa Mwenyezi Mungu atekeleze yale aliyoahidi, sawa yawe ni yale ya kutoa thawabu na kuwaingiza watu peponi ayatekeleze, na sawa yawe ni yale aliyoahidi kuhusu adhabu, ni lazima. Kwa lugha nyingine ni kwamba wao wanapinga masuala ya kusema kwamba Mungu atasamehe maadamu alishaahidi Mwenyezi Mungu atakayefanya hivi akafanya hivi akafanya hivi akafa bila kutubia nitamuingiza motoni. Aya ziko wazi. Kwa hiyo wao wanakwambia msileti lugha nyinyi kwamba Mungu akipenda atamsamehe na akipenda atamwadhibu. Hivyo hakuna kwamba maadamu alishaahidi ni lazima awaadhibu wenye walifanya makosa na ni lazima awaingize peponi waliotenda mema. Hayo makundi potofu yanasema. Sisi tulikuwa tumeanza kuzungumzia msimamo wa watu wa sunna wakiwa pamoja wanaokubaliana na hadithi za mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti zinasema nini kuhusu swala hilo? Je, na sisi msimamo wetu ni kama wao? Kwa hiyo hapa katika hili swala alilosomea kijana wetu, kabla ya hapo kuna aya iko juu, aya ya 62 mpaka 64, na ndiyo tulisimamia eko kabla ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akaonesha vyema kwamba waumini wa kweli watakaokufa wako kwenye imani, siku hiyo ya Kiyama hawatohuzunika wala hawatokuwa na hofu. Allah atujalie tu miongoni mwa hao.
Amin.
Allahumma. Bali Allah akaahidi ya kwamba watakuwa na maisha mazuri fi darain, watakuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie tu miongoni mwa hao.
Amin.
Kunako hilo Sheikh anasema kwenye tafsiri ya hii aya, la tabdila likalimati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake aliyozungumza Mwenyezi Mungu kamwe hawezi kuyabadilisha. Nini makusudi yake? Fadalla ala anna wa'dahu sidqun, ni dalili tosha kwamba ahadi alizoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuhusu kote positive, za kuhusu wale watakaotenda mema atawaingiza peponi. Allahumma ja'alna, kwamba hizi ahadi ni sidq, ni ukweli. Dalili alichukuliwa wapi Sheikh? Ni kwenye hili neno Allah aliposema la tabdila likalimati llah. Madamu Mwenyezi Mungu aliahidi hivyo, kamwe hawezi kwenda kinyume na matamshi yake aliyo yatamka, kuonesha kwamba hayo maneno yake Allah ni sidqun la mubaddil lah, na hakuna yeyote anayeweza kugeuza kile ambacho Allah alisha ahidi na alishapanga. Na hiyo ndiyo imani ya Ahlusunnati wal Jamaa kwamba masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, anachotaka Mungu kiwe kitakuwa, la muhal, kitakuwa lazima. Madama Mungu ametaka kiwe kitakuwa, na kile asichotaka Mungu kisiwi, hakiwezi kuwa. Na hadithi inakuja kusadikisha hapo, hadithi ya Abdullah radhiyallahu anhu ambayo vijana wetu wadogo wengi wamehifadhi kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, anamchukua Ibn Abbas, miaka hiyo Ibn Abbas bado hata hajabaligh, mashaallah. Mtume anamuhusia Ibn Abbas na umma, anasema ya ghulam inni uallimuka kalimat, mbe kijana, nataka nikufunze maneno. Ibn Abbas anatia sikio, anamsikiliza mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anambia inni uallimuka kalimat, na kufunza maneno. Ihfadhullah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu katika maisha yako, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Nini maana yake? Kumuhifadhi Mungu maana yake ni nini? Hifadhi sheria zake Mungu, tii mipaka yake Mwenyezi Mungu, alichokataza acha, hata kama nafsi yako inataka. Alichoamrisha tekeleza, hata kama nafsi yako haikinai. Ihfadhullah yahfadhu, muhifadhi Mola wako naye atakuhifadhi. Ihfadhullah tajidhu tujaha, muhifadhi Mola wako utamkuta mbele yako. Nini maana yake? Wakati wowote utamuhitaji atakuwa yuko karibu na wewe. Endelea, Mtume akamwambia wa idha sa'alt fas'alillah, na ikitokea ukaomba, una shida, una matatizo, una mitihani, utakapoomba fas'alillah, muombe Allah. Hii ndiyo tauhid. Muislamu wa kweli, Muislamu mzuri, Ni pale ambapo hata kama unajua huyu nikimuomba hiki anaweza kunipa, uwezo anao, lakini usimfanye yeye wa kwanza kumuomba. Kwanza muombe nani? Allah. Ya Rabbi, ninaenda kwa fulani kumuomba hiki, rahisisha nafsi yake, rahisisha nafsi yake na akili yake, ili maombi yangu yaelewe na yapokee vizuri. Halafu ndo kamuombe binadamu. Fa idha sa'alt fas'alillah wa idha sta'ant fastain billah. Na utakapohitaji msaada, utakapohitaji kutezwa nguvu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah hashindwi na kitu. Kisha akasema maneno mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema wa'lam, tambua vyema kijana, elewa, lau ijtama'at al-umma, laiti umma mzima ukijikusanya, aljinu, binadamu na majini, makafiri na waumini, vyote vikajikusanya pamoja, ala an yanfauk, ili waweze kukunufaisha, lan yanfauk, hawatoweza kukunufaisha, illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kile alichokuandikia wakijikusanya ili wakunufaishe kwacho wataweza. Walau ijtamaat, na kama watajikusanya, ala an yadhurruk, ili wakudhuru, ili wakufanyie mabaya, ili wakutese, ili wakuondoe, ili wakuue, lan yadhurruk, hawatoweza kufanya hilo, illa, isipokuwa bishaiin kad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kwa kile Mwenyezi Mungu amekupangia kikupate. Kama Mungu hajakuandikia, hata radari zao hazitoona. Huyo ndio Allah. Ibn Abbas anayasikia, na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ndani ya Qur'an, jamani, Suratu Ar-Rahman, Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Je, hivi kuna malipo ya wema isipokuwa wema? Ukimuhifadhi, ukahifadhi sheria zake, na yeye atakulipa wema. Tena desturi ya Mungu anakulipa duniani kabla ya akhera. Na ukipuuzia, ukapuuzia sheria zake, na yeye atakupuuzia. Na ndiyo maana hali mbili kiuwinje kimacho ni kama zinafanana, lakini matokeo tofauti. Firaun lanatullah alayhi alipokuwa yuko mfalme Masri, maisha mazuri, anaamrisha watu wake mpaka amewatia oga, wengine wanamtii kwa sababu wanamuogopa. Akajisahau wakati yuko kwenye hali nzuri, mpaka akafikia kujiita Mungu. Allah akamuacha kwa muda aliopangilia Allah. Lakini alipokuwa yuko ndani ya maji, baada ya Musa kuvuka na watu wake, bahari imerudia kama ilivyokuwa, alihitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko ndani ya maji tena akatamka maneno ambayo ukiyatizama kama vile anaelekea kwenye tauhid, ingawa sio tauhid. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, nimeamini ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa, apasaye kuaminiwa isipokuwa yule. Hapo ndo alikosa tauhid, yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Hapo ndo alikosea. Kwa nini? Si wana wa Israeli wote walikuwa na Musa walimwamini Mungu kama ni mmoja? Ndio maana sio tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala alimuacha ndani ya maji. Lakini Yunus alayhi salatu wassalam, Nabii Yona, kila mtu anajua ndani ya bahari kama yule, bali ya Yunus yani ashad, ndani ya tumbo la nyangumi siku tatu mchana na usiku, na nyangumi iko ndani ya bahari, giza la tumboni, giza la ndani ya maji, hakuna anayejua wapi aliko huyu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alimtaja Allah na akauomba msaada, kama vile vile Firaun lanatullah alayhi Aliomba msaada, akaipiga kelele pia akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wa Allah wakaisikia ile sauti na Allah ameisikia, lakini huyu pia akatetewa na malaika. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika anasema ya Rabbana, ewe Mola wetu, hadha sautun gharibun fi baladin gharib afala tunajjih man kana yasnau dhalika fi raghaih. Mola wetu, ili sauti ili tunalisikia gharib, mbona kama vile utasema ni sauti kidogo kama geni vile, fi baladin gharib, lakini kwenye linatokea huku ndani ya maji hatulizowahi kulisikia huku. Kisha wanaomba dua, wanasema afala tunaji, Mola wetu, hivi hauwezi kumuokoa? Malaika wale ambao Mungu aliwasifu, la yaasuna Allah ma amarahu wa yafaluna ma yu'marun, haumkosei Mungu kwa lidogo wala likubwa, na kila anachoamrisha wanatekeleza. Wacha Mungu kama wao hakuna, hawana dhambi. Afala tunaji, hivi hauwezi kumuokoa Mola wetu? Man kana yasna, huyo ambaye hayo maneno anatamka hayo anayataja wakati gani? Fi rakhaihi, alipokuwa kwenye hali nzuri. Na iko hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallam anasema taarafu ala Allahi fi rakha yaarifuka fi shidda. Mtume anasema taarafu ala Allah, mkumbuke sana Mungu, jisogeze sana kwa Mungu fi rakhai, wakati uko kwenye hali nzuri, wakati hauna maradhi, wakati hauna krizi, wakati hauna shida yoyote, uko kwenye hali nzuri, msogelee Allah, zidisha ibada. Yaarifuka fi shidda, wakati utakuwa sababu matatizo ukahitaji Mungu na yeye akusogelee, akunusuru, atakusogelea na atakunusuru. Man kana yasna dhalika fi rakhai, alipokuwa nchi kavu Yunus yuko mahali nzuri, alikuwa anataja sana dhikri nyingi. Anasema Mtume, faqala Allah, Allah akawajibia malaika akasema bala, akasema ndio namuokoa. Mtume akasema fa amara Allahu alhut, Allah fa'alu lima yurid, mwenye sifa ya kufanya anachotaka. Fa amara alhut, Allah akaiamrisha samaki ile nyangumi, Kifaransa mnaita balene. Kawaida ya balene kwanza haiwagi mlaka, kwa sababu hizi ziwa mnaita nyinyi ni maji madogo, inakuwa ni katika maosea mabahari, ndio samaki kubwa kuliko zingine, lakini kwa sababu ni amri ya Allah, Allah aliamrisha ile balene an yatrahahu fi nahiyati al-bahr. Anasema Mtume, Allah ikaiamrisha ile samaki, nenda kamteme kwenye pembezoni ya bahari, yani nchi kavu. Wakati sio rahisi balene kufika nchi kavu, lakini kwa kuwa ni amri ya nani? Ilikuja kwa Mtume. Firauni Mungu alimwacha kwa sababu alimsahau Mungu wakati yuko kwenye raha. Yunus Mungu akamnusuru kwa sababu alimkumbuka Mungu wakati yuko kwenye nini? Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Wallahi, pindi afya inakubali, pindi akili yako iko timamu, jisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwi mwazile akili za vijana wabovu wanaosema tambia ujana fainali ya uzeeni. Usifanye kitu kama hicho. Wallahi, ukiulinda ujana wako, thumma wallahi uksimu birabbil Kaaba, ninaapa kwa jina la Mola wa Al-Kaaba, ukiulinda ujana wako vilivyo chini ya misingi ya dini, Allah atakulindia utu uzima wako. Allah atakulindia utu uzima wako. Kama unaona wazee wengi miaka 60, 65, wengine 70 tayari jegejege. Wako wazee wengi milembe, magoti hayakazi, viuno havikazi, wakati ugonjwa wa kila aina, sijui mara presha, mara sijui kisukari, mara sijui joto kali likipanda, sijui sinezite. Kaka, muulize vizuri mzee, vipi ujana huko? Atakwambia we, kulipitwa huko, siwezi kuyasema kwa sababu dini haikubali.
Lakini ukiulinda, wallahi Mungu atakulindia uzee wako. Allah, tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema shekhe hapa, wakad nafa Allahu an nafsihi alkhalfi wa'di, Allah amekataa na amepinga kwamba hawezi kwenda kinyume na ahadi aliyoitoa, na hasa hii ya kote positif hapa aliposema la tabdila likalimati llah. Naam.
وقال تعالى: فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا.
Naam. Naam, na aya hiyo inakuja kuthibitisha pia kwamba msikai mnafikiria na kutafakari na kuzania na kumhesabia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kwenda kinyume na ahadi alizoahidi mitume wake ambao ni kama maambasado waliokuja kufikisha kwa niaba yake. Kamwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kwenda kinyume na hayo. Naam.
فدلت هذه الآيات على أن الله لا يخلف وعده.
Naam, hizi aya ziko wazi zinaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yale aliyotuahidi kwamba atawapa waumini wa kweli duniani na akhera pindi ambapo watashikamana na sheria zake ipasavyo, kwamba Allah hawezi kwenda kinyume na hayo. Madha yakulu Sheikhul Islam?
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية مذهب أهل السنة.
Rahmatullah alayhi. Naam.
واتفقوا على أن الله تعالى إذا وعد عباده بشيء كان وقوعه واجبا بحكم وعده، فإنه صادق في خبره.
Naam. Naam.
الذي لا يخلف وعده.
Naam. Anasema kigogo katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, mashekhe wakubwa kwenye madhhabi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, al-Imam Ibn Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anazungumza akitaja msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao mnatakiwa muwe nao. Anasema kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa kuanzia waliotangulia msimamo wao, wattafaqu ala anna Allah ta'ala idha wa'ada ibadahu bi shay, walikubaliana ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu pindi anapoahidi waja wake jambo lolote, kana wuquuhu wajiba, hilo aliyoahidi Mwenyezi Mungu kuwa litatokea, basi kutokea kwa hilo ni obligatoire, ni lazima. Hakuna la kusema inawezekana au haiwezekani. Maadaama ameahidi Allah ni lazima litokee bihukmi wa'di, kwa sababu Mungu kahukumu hivyo kwamba ahadi yake anapoiahidi lazima itokee na hakuna anayeweza kuibadilisha. Fa innahu as-sadiq fi khabari, na Mwenyezi Mungu ni mkweli katika yale aliyotufahamisha, katika yale aliyotusimulia ndani ya Qur'ani, alladhi la yakhlif wa'da, na Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na yale aliyoahidi. Maadama Allah alituahidi kwamba man mata wa fi qalbihi mithqala dharratin min iman dakhala janna, kwamba atakayekufa ili hali ni Muislamu, ili hali kwenye nafsi yake ana imani japo kadogo kadogo, sawa sawa na mdudu chungu, sawa sawa na sisimizi, lakini Muislamu kadogo, mwisho wake ataingia peponi. Allah haendi kinyume na hicho alichoahidi, na ndio maana tumlilie sana Mwenyezi Mungu sote, kila mtu kwenye dua zake muombe Mungu, ikifikia unaondoka dunia ufe ili hali uko Muislamu, kwa sababu ya hiyo ahadi. Naam.
وقال ويقول
Naam, ikra.
وقال ويقولون إنه لا بد أن يثيب المطيعين كما وعد.
Naam, na wanasema hivyo pia Ahlusunna, la budda an yuthiba almuti'in, kwamba ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala ampe thawabu, ampe malipo mazuri yule ambaye atakayetii amri zake, kwa sababu Mungu aliahidi hivyo. Naam.
فإنه صادق في وعده.
Bila shaka Allah ni mkweli katika ahadi,
ولا يخلف الميعاد.
Na ndiyo maana katika dua inajuzu unapokuwa unaomba, kwa sababu dua ni ibada. Amesema Mtume, ad-dua huwa al-ibada, yani katika ibada kubwa ni dua. Unapomwelekea Allah inajuzu unapokuwa unaomba, hata ikiwa Mkiswahili, unamwambia Mwenyezi Mungu ili hali anajua Unasema Mola wangu, hakika ulituahidi kupitia mtume wako Muhammad sallam, ukasema watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wajibie ya kwamba niko karibu nao na niko tayari kujibu maombi ya muombaji pindi anapoomba. Mola wangu, hii ahadi, uko tayari kujibu maombi ya muombaji pindi anapo hii ahadi. Mola wangu, ninaamini kamwe hauendagi kinyume na ahadi yako. Sasa ninakuomba kama mja wako, Mola wangu, na mimi nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Anasema mtume wetu Muhammad sallam, ud'u, ombeni, rabbakum, muombeni Mola wenu, wa antum muqinun, sio mu'minun, wa antum muqinun, alyaqin, muombeni Mola wenu mkiwa na yaqini bil ijaba, kwamba atakupeni, atakujibuni. Sio kupima. Sheikh wananiambia niamke usiku saa 8 ya usiku nisali rakaa mbili alafu niombe. Leo nitapima. Kaka, ukipima upati. Mungu hana sifa ya kupimwa. Sawa jamani? Kapime kwa binadamu mwenzako sana mapungufu, anaweza akakupa wasikupi, lakini Mungu wallahi hana sifa ya kupimwa. Lakini unaamka unamuomba, uko na yaqini kama anasema Mtume, wa antum muqinuna bil ijaba, mko na yaqini. Na wallahi thumma wallahi, kasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu yoyote atakayeomba dua yeyote yule, dua yake ikawa imeeneza masharti, Allahu musta'an. Anasema Mtume, dua yake ikaeneza masharti Muislamu, labud, ni lazima Allah aipokee ile dua, ni lazima aijibu. Tatizo la Waislamu wengi, kwa sababu ya imani yetu ilivyo kama ilivyo, tunatakaga kile kile umeomba ndio upate hicho hicho. Allah hatupi kile tunachomuomba, lakini Allah anatupa kile anachojua yeye kuwa kinanasibiana na sisi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na ndio maana hiki kipengele kiko mwisho wa aya. Aya gani? Asa an takrahu shay'an, upendi, pengine ni homa imekamata, kamasi zinateremka saa zote huko mwenzako, kamasi zinashuka, unaona inakuwa ni karaha hii. Mungu niponye maradhi. Unaweza ukachukizwa na hayo, kumbe ni kheri. Pengine Mungu amekupa hiyo homa, hiyo gripe, muda wote unazipagusa na muda wote unachoka na kuvunjika vunjika kwenye gripe ile, Allah anafuta madhambi, we hujui. Wallahi, laiti tungelikuwa tunajijua faida tunazozipata pindi tuko kwenye mitihani ya maradhi, hakuna mtu angekuwa anarakia kuchukua paracetamol yani, hakuna. Lakini leo hata kijana tu kichwa nipe paracetamol, yaani unaifukuza mbio. Subhanallah, Allah. Na unaweza ukalilia kitu unapenda, Mungu nijalie. Wale wakosa aibu wale. Kuna siku kama 4 5 watu walikuwa wanakimbilia mpaka mitandaoni kwenda kutazama majibu ya green card. Nadhani hatufuatilii, tunayajua. Ya Allah, nimekosa tena. Yaani mtu anasikitika kabisa, kama vile mtu amekosa kuingia pepuja kuona hakupata green card ya kwenda USA. Unaweza ukalilia kitu, kumbe ni shari kwako. Allah amekutizama na sala zako, mashaallah, unasali sala za jamaa, ukijaliwa kwenye darsa kama hivi umekaa unasikiliza. Ikitokea sala ya jeneza umeenda kuzika, au kujaliwa kuzika umesalia jeneza, wewe unataka uende USA. Allah. Nendeni, sitagombeni dola mkirudi, lakini mwende. Mungu anakunyima hizi ili ubaki unasali vile thawabu. Hata ukaenda USA hautaishi miaka 200, mingi sana ni 80. Alafu unaenda kaburini unapiga zaidi ya 1000. Alafu kuna ya kesho sasa ambayo haina mwisho, lakini naye ya kaburini naye ya kesho mbele ya Mungu, maandalizi yake ni wapi? Hapa duniani. Unataka uende ukasage huko dola kwenye nchi ambayo hata azana haitoki nje.
Wallahi thumma wallahi, ulizeni wawaambie, azana haitoki nje, azana ni ndani kwa ndani, misikiti yote nchi nzima. Unaweza kujikutana penye pako msikiti na kwenye unaishi kuna kilomita 100, na huyo uvivu wako utasali sala ya jamaa. Allah, tunakuomba tulindie dini yetu ya Rabbi, utupe riziki itakayotosha. Na ndio maana wengi wakosa Allah anawapenda.
Sahihi.
Wallahi Allah anawapendeni, na tumzanie Mwenyezi Mungu vizuri. Hakukupa duniani, atakupa akhera. Sawa jamani, wewe umefanya sababu na uliomba dua, Allah anakupa kile anachoona kwamba kinanasibiana na wewe. Hiyo ndio Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukimuomba ukiwa na yakini atakulipa na atakupa. Anasema Mtume wetu Muhammad, unapomuomba Mwenyezi Mungu na dua yako imeelezwa masharti, lazima Mwenyezi Mungu aipokee.
Sallallahu alaihi wasallam,
Na anapoipokea Mwenyezi Mungu anakujibu katika njia moja njia hizo tatu. Kuna wakati unamuomba kitu, Mungu nipe, nijalie nipate visa, nijalie nipate visa, anakupa hiyo visa. Na unasema alhamdulillah, dua yangu imepokelewa. Maana hicho ndio kila mtu anaelewa kwa mbio. Mungu nijalie mke wangu akibeba ujauzito azae mtoto wa kike. Anabeba ujauzito anazaa mtoto wa kike. Unasema alhamdulillah, kile kile ulichoomba anakupa hicho hicho. Mungu, mimi kwa kweli fiziki darasani inanisumbua, matematika hii, nijalie kwenye mtihani niweze. Wakati mwingine wachana na vipi, nikiweza tu nitatoa sadaka msikitini mfuko wa sima. Unaingia muexame hivi, pale pale ulisoma ndipo penye vinakuja. Unakuwa hata nakupa ni sikawili karuka, maana kuna watu wana vichwa vingine ndio hivyo tena. Unataka ujipromoshe mbio mbio. Majibu yanatoka umeweza. Kile kile ulimuomba Mungu anakupa hicho. Hiyo ni njia ya kwanza. Kuna njia ya pili anasema Mtume wetu Muhammad, Allah unapomwomba bila shaka anapokea. Njia ya pili anajibu ni nini? Mungu nipe niweze mtihani, Mungu nipe nipate visa, Mungu nipe mtoto wa kike mke wangu akibeba ujauzito. Hicho ulichotaja na nini hakupi hicho. Lakini dua yako aliipokea. Allah anatizama kwenye kadar, katika yale alikupangia utakutana nayo duniani kwenye haya maisha yetu ya kila siku ya shida na vurugu na vitimbi vya wenzetu, labda kuna mitego ya wengine wanakusubiri njiani. Allah amepokea dua yako, unaomba ile mtihani utashindwa, lakini majibu ya hii ombi lako anakuondolea vile vizingiti ambavyo wewe pengine utakuwa haujui. Na hiyo ni bora zaidi. Kwa sababu gani ni bora? Anasema Imam Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, ile ya mwanzo alisema nataka visa, nataka mtoto, nataka niweze mtihani. Hadha ikhtiyaruka ant, ili ni chaguo lako wewe, wewe ndio umeomba hicho. Lakini hii ya pili ya Mungu kuondolea ni chaguo la nani? La Allah. Na kila siku chaguo la Mungu ni bora kuliko chaguo la binadamu. Allah anakuondolea duniani. Usimuombe duniani bwana. Visa ni duniani sio akhera. Anakunyima ile visa na kuondolea kizingiti. Kesho unaanza kutangaza, mnasema yule jamaa naye ni mchawi sio bure. La wallah. Kwa sababu uko pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw. Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Inna Allaha ma'al muhsinin. Allah yuko na watenda wema. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah anawapenda wacha Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawwabin. Allah anawapenda watu wenye kutubia kwa makosa yao. Njia ya tatu anasema Mtume wetu Muhammad, umeomba dua yako imeeleza masharti, Allah anaipokea. Akishaipokea Allah, kile uliomba cha visa, cha kuweza mtihani, cha kupata binti hakupi, na kile alikupangia kwenye kadari yake kitakusibu duniani, hakuepushi, anakuacha kikupate. Lakini majibu ya ile dua yako Allah anakuandalia majibu yake positive yaumul akhir. Inafika ile siku umepewa kitabu chako, unafunua mwenyewe, unatizama matendo yako, unafikia kwenye ibada ambayo unakumbuka haukuwahi kuitenda. Mfano, unajikuta kwenye ibada umeandikiwa kama uko na haji mabrur, uko na hija iliyokubalika, na wewe unakumbuka ulikufa haukuwahi kufika Maka. Unaanza kuwaza, Mungu kaniibia au vipi? Mungu hana sifa kumuibia mtu. Mungu hana sifa kumuibia mtu. Hii imetoka wapi? Au malaika walisahau hao? Nani atakupa majibu hilo swali? Hakuna mwingine utamuuliza. Hapa ndio utakuja kuyapata mbele huko.
Mwisho mwisho wa hisabu anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Allah, tunakuomba Rabbul Alamin, tulindie imani zetu ya Rabbi. Mtume anasema kila Muislamu atakayekufa ni Muislamu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atampa nafasi ya kuongea naye, mko wawili, wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna watatu wako. Walaisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mkalimani, wewe na Mwenyezi Mungu subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala atamsemesha, alafu hapo ndio atakukumbusha neema zote alizokupa. Hapo ndio atakukumbusha ulivyozikufuru zile neema alizokupa, nafasi ya kumshukuru ukazitumia kuna kumakosa. Na ndio atakukumbusha mangapi ulimkosea, alikustiri duniani na alikuwa na uwezo wa kukuweka wazi, lakini alikustiri. Na ndio atakukumbusha ni kiasi gani alikuinua, ima pato lako, ima utajo wako, ima afya yako, wakati wengi hakuwapo. Kisha atafikia kukuonesha na hilo, tazama kitabu chako, ikra kitaba, soma kitabu chako mwenyewe. Nikaona kwa elimu yangu ya ghaibu, kuliko kukupa kile unachotaka duniani, nikakupe kilichokuwa bora akhera. Idhhab wadkhul aljanna ma nabiyik, nenda ukaingie peponi pamoja na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al aljannata mathwana ya rabbal alamin. Mola wetu tunakuomba jalia pepo hiyo ndio mafikio yetu sote siku ya mwisho.
Amina.
Ndugu yangu Muislamu, sijiamini, sijivuni, sijinyanyui kabla haujajaliwa mguu wako wa kuume ukauona umeingia peponi. Pepo tutaipata ni huruma wa Allah. Pepo hatutaipata kwa sababu ya matendo yetu tunayotenda mema. Matendo yetu tunayotenda hayana thamani ya kuweza kulinganishwa na malipo ya pepo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema.
Allahumma amin.
Maliza.
وأما الوعيد فذهب بعض العلماء إلى أنه يجوز على الله أن يخلفه، وهذا مدح لأن إخلاف الوعيد عفو ووصف.
Naam. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Kwa leo tutaishia hapa ili asiwachanganye. Mungu akitupa uhai kesho tuendelee hili la pili ili tulipanue pia. Wa amma alwaid, ama kuna kwa ahadi zile za kote negative aliyoahidi Mwenyezi Mungu, atakaotenda madhambi, atakaokiuka kunako sheria yangu, nitawaadhibu hivi, nitawafanya hivi, nitawafanya hivi duniani, nitawafanya hivi, nitawaingiza motoni, siku ya kiyama itakuwa hivi. Kuhusu haya anasema Sheikhul Islam, fadhahaba ba'd alulama, ay ulama ahlusunna, baadhi ya wanazuoni wa ahlusunna walisema kwamba ila annahu yajuz, baadhi wanasema kwamba inajuzu ala Allahi an yakhlifa, naam, anaweza kwenda kinyume nayo.
yakhlifahu,
Baadhi wanasema inajuzu. Allah ameahidi kwamba ukifa ukutubia na ulikuwa mzinifu, atakayekufa ni mzinifu utamuingiza motoni. Mfano kauli yake Allah, ili ulale na fikra. Allah ameahidi katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu amesema waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Kaahidi vingapi? Vitano. Vyote ni kote negative. Atakayemuua Muislamu kwa kusudi, waman yaqtul mu'mina, atakayemuua Muislamu mutaamida kwa kukusudia, Mungu anasema fajazauhu jahannam, huyo aliyemuua mtamuingiza motoni, khalidan fiha, na huko motoni ataishi hemo milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na Mungu anaahidi nitamchukia, walaanahu, na nitamlani, wa a'adda lahu adhaban adhim, na kule motoni nimemwandalia adhabu kali. Vingapi hivyo? Vitano. Kwa hiyo kama hivi wanachuoni baadhi Katika Ahlusunnah wal Jamaa wanasema kwamba kama hili ni lazima Mwenyezi Mungu pia anaweza kufanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala inajuzu, anaweza kaenda kinyume. Nini maana yake? Anaweza kuwa huyo aliyemuua Muislamu kwa kusudi ni Muislamu. Muislamu kamuua Muislamu mwenzake kwa kusudi. Tumeshasoma hadithi huku mwanzo kwamba atakayekufa ni Muislamu hata akiwa na kaimani kadogo, hata akiingia motoni mwisho wake ni wapi? Peponi. Kwa hiyo ili wao ukitazama unaona utasema kidogo Mungu inaeleweka, eh? Kama vile amefanyaje? Mbona mjibu? Kama vile Mungu kaenda kinyume na hili aliyoahidi, kwa sababu akaahidi kwamba atakayemuua Muislamu atamuingiza motoni ni aya sasa. Lakini ukipata kwamba inawezekana akamtoa. Ndio maana sitaki tuendelee juu itawachanganya. Mkalale kwanza, mpumzishe hicho, alafu kesho kuanzia hapo. Kwa hiyo kuna kauli mbili kwamba Mungu anaweza kubadili kama hiyo Muislamu kamuua Muislamu mwenzake, lakini mwisho Mungu anaenda peponi. Kwa hiyo usije ukaleta ujuaji wako mbele ya Mungu, maana wako wajuaji. Mungu wewe ulisema mwanamuua eh? Usilete hayo, tutakuja kuelezana kwa nini. Umeeleweka jamani? Eh? Leo sio nafasi yake, lakini tulale na hilo limoja kwamba kote positive aliyoahidi Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yukhlifu mi'ad. Mwenyezi Mungu haendi kinyume na yale aliyoahidi. Allah mwisho kwa inshallah. Acha tutoe azan, alafu tuchukue maswali mani ili tuweze kusali tuondoke. Kwa nini? Na nitaomba mniridhie, kwa sababu kuna watu waliomba katika ahlul jamaa wanaofuata hasa kwenye media hizi, na mimi huwa napenda ushauri kwa sababu ndio shura. Wakasema kwamba tunapokuwa tunatoa darsa muda mrefu kama tunavyokuwa na tabia mpaka saa 2, hawa pia wanarekodi ni virefu, na wanapokuwa wanaiweka kwenye YouTube inachukua karibuni sana ziada. Alafu kuna waumini wengi, Mwenyezi Mungu awape uwezo, mega ya kusikiliza saa nzima wanapiga kelele, na wakisikiliza wanachungulia, wanakuwa wanarusha rusha. Kwa hiyo ile kustafidi hawafaidiki. Nilijaribu kuweza kutetea kwamba si mwe mmetosheka msikitini tu, wale wako nje ya nchi nao inakuwaje? Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kwa kiasi fulani tu tunafupiza inshallah, ili na ndugu zetu waweze kufaidika. Allah tunakuomba utuzidishie imani.